Karibu katika channel yako ya pendwa kabisa ya YL Online TV inayokupa taarifa zetu zote zenye uhakika kutoka kwenye vyanzo vya kuaminika. Na leo nimekuletea njia tofauti ambayo itakuwezesha wewe kuweza kufahamu kama mpenzi wako anakusaliti au hakusaliti. Na kabla ya hapo, kwanza nikushauri au nikuombe sana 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 uweze kusubscribe katika channel yetu hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu tunapoziweka, na utakuwa humiss taarifa yoyote ile ambayo tunakuwa tunaweza kuiweka. Na leo bwana, nimekuandalia hii ambayo itakusaidia au itakuthibitishia kama kweli mpenzi wako anakusaliti au hakusaliti. Na kitu ambacho tunaenda kukifanya ni kukuelewesha au kukuonyesha hizo kodi ambazo zitakufanya uweze kugundua. Na kodi zenyewe utaenda kwenye simu yako moja kwa moja, na unaweza kutumia simu yoyote, inaweza kuwa ni simu ndogo au inaweza kuwa pia ni simu kubwa, ili mradi tu ina access ya kupiga na kufanya vitu kama hivyo. Sasa kitu cha msingi ni kwamba unabonyeza kodi hii hapa, ambayo namba hiyo ambayo unaibonyeza ni nyota 2 1, alafu unabonyeza nyota. Ukishaandika hivyo, unaandika na namba yake ya simu, yaani huyo mtu ambaye unataka SMS zake uzipate, lazima unabonyeza nyota 21 nyota, alafu unaandika namba yake ya simu, alafu unaandika reli. Mfano mimi naweza nikaandika namba yangu ya simu, alafu unabonyeza na reli, alafu ukishamaliza hapo unabonyeza okay. Ukishabonyeza okay, moja kwa moja utaweza kupata namba ambazo au utaweza kupata SMS kutoka kwa huyo mtu ambaye unahitaji kupata SMS kutoka kwake. Yaani hakikisha kwamba unaandika namba hizi kupitia simu ya mpenzi wako, sio simu yako wewe. Badala yake utakuwa umefanya vice versa. Hakikisha kuwa unatumia kuandika namba hizi kupitia simu ya mpenzi wako, na utakuwa unaweza kupata taarifa zake zote au message ambazo zitakuwa zinaingia na kuthibitisha kama hakusaliti au anakusaliti. Sasa kama utakuwa sasa umeshachoka huo mfumo, unahitaji kuondoa kabisa, yani huhitaji tena kuendelea kupata SMS zake, ushagundua labda hakusaliti na nini, unaweza kubonyeza reli, unabonyeza reli, unabonyeza tena reli, alafu unabonyeza 2, alafu unabonyeza 1, alafu unabonyeza reli. Ukishabonyeza hivi, unabonyeza okay. Ukishabonyeza okay, mfano tunaenda hivi, itakuonyeshea maneno ambayo yatatokea hapo, inakuandikia call forwarding ensure was successful. Yani kama ulikuwa umeshajiunga na huo mfumo itakuwa tayari umeshajiondoa. Umeona? Hiyo ni njia rahisi ya kuondoka kwenye huo mfumo. Na kama unataka kujua kama kuna mtu anapata meseji zako, yani ameshakuhaki, unataka kufahamu kama kuna mtu ameshakuhaki na anapata SMS zako, aidha ni mpenzi wako au ni nani, basi utabonyeza kodi hizi hapo. Utabonyeza nyota, utabonyeza reli, utabonyeza 6, utabonyeza 1, alafu utabonyeza reli. Ukishabonyeza hivi unabonyeza okay. Ukishabonyeza okay, mfano hapa hivi itakuletea maandishi kwamba call forwarding kwenye sauti. Sasa itakuandikia not forwarded, yani kwamba haiendi mahali yoyote ile, yani hamna mtu ambaye yuko connected na hiyo, yani hamna mtu ambaye anapata sauti yako kwa vyovyote vile. Lakini pia SMS, hakuna mtu ambaye anapata SMS, yani hamna SMS zako ambazo zinaenda kwa mtu mwingine. Na hivyo hivyo kwenye fax, unaona hapo imekuandikia not forwarded, kwenye voice pia not forwarded. Na hiyo ndio njia rahisi zaidi ya kuweza kugundua kama pia mpenzi wako anakusaliti au hakusaliti. Na unaweza pia ukatumia Unaweza ukatumia pia hata simu ndogo pia. Maelekezo yote ambayo nimeyatoa unaweza kutumia pia kupitia simu ndogo na kuweza kufanikisha hichi ambacho mimi nimekuelewesha. Yote kwa yote, nashukuru kwa kuchukua muda wako na kuweza kutazama, kuona hichi ambacho tumekuelewesha na kukuonyesha hapa. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu zote zenye uhakika na zenye kuaminika kutoka kwenye vyanzo vya kuaminika. Till we meet again. Tukutane tena wakati mwingine. Bonyeza alama ya kengele pia ili upate notification zote.